Namna hiyo Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani ndivyo anavyotuacha. Nikukumbushe mtazamaji, katika upande wa habari ya kutwa nzima ya leo ulikuwa nami Lulu Ali, lakini katika lugha ya alama tulikuwa naye Ana Amina akitutafsiria habari ya siku hii ya leo. Nilikuambia tuendelee kutufuatilia katika peji zetu za Instagram, Facebook, bila kusahau na YouTube channel kama Channel 10 Plus. Endelea kusubscribe, kushare bila kusahau na kucomment, lakini na kuacha na utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo, na nikutakia usiku mwema.
Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Kwa usiku. Habari za usiku huu mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Kwa usiku huu ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini, hasa mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na hali ya baridi bado inaendelea katika maeneo mengi ya nchi yetu, hususan katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa upepo wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na katika ziwa upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania inatoa angalizo ya uwepo vipindi vifupi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini, hasa mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.